Hello everyone, kwa jina naitwa Dr. Mittoh Isaac. Now, I have something I want to share with you guys kwenye upande wa issue ya kupungukiwa damu, kwa kitaalamu tunaita anemia conditions, alright? Now, according to research kuna anemia conditions zaidi ya 400, lakini wameziterm au waliziweka kwenye magroup zikawa mpaka sita ambazo zinafahamika ni kuna meiotic anemia, kuna pernicious anemia, alright? Ziko nyingi tu. I don't want to talk about the types, lakini nataka tu nikushauri kitu mtu ambaye anasumbuka na tatizo la upungufu wa damu. I know that many people of you, when you get sick, alright, unapopata tatizo la anemia, you usually run kwenye the first aid. Actually, hata mimi nakushauri, umepungukiwa damu imefika 3, 4, 5, alright, kimbia hospitali kwanza, the first approach, wakuwekee damu, alright, ikusaidie kwanza kuokoa maisha yako ukae vizuri, and then after that, sasa nataka nikusaidie a proper way ya kumaintain damu yako isiendelee kushuka tena, kwa sababu we have seen those cases kwamba mtu anawekewa damu leo, damu inapanda, baadaye wakipima imepanda mpaka 11, 10, they think it's much better. Kwa watamshauri ukifika nyumbani kula more beetroot, wengine wanakunywa rosella, mboga za majani kwa wingi, alright, vitu kama hivyo kwa ajili ya kuongeza high concentration ya iron, madini ya chuma, alright, kwa ajili ya kuweza kutengeneza damu. Lakini still anaenda kula vile vyakula na ile damu ambayo ameongezewa ilifika labda 10, akirudi nyumbani after some few days, maybe a month, damu inashuka tena, itabidi akimbie tena hospitali kwenda kuwekewa. We understand that red blood cells, chembechembe nyekundu za damu, kwa kawaida toka siku zimetengenezwa zinaishi siku 120. Well, siku 120 kwa haraka haraka ni miezi mingapi? Ni miezi 4, alright? So kama ni miezi 4, it means that we should kipindi ambapo unakuwa umewekewa damu, though inakuwa imekuwa imegandishwa, still you have just 120 days. Kwa hiyo zile cells kama tayari zilikuwa zimeshakula, yani yule mtu aliyekupa chembechembe nyekundu za damu, alright, alienda kujitolea kudonate, alright, seli zake zilikuwa zimeishi close to a month, maybe you have more than 90 days. Zile chembechembe nyekundu zinakuwa zimebakiwa na siku 90 tu. Kwa hiyo ukiwekewa wewe, well, utakuta na mwingine pia na hemolysis condition, zile chembechembe nyekundu zinakufa kwa spidi. Kwa hiyo utajikuta kama ni zina siku 90 zinakufa ndani ya spidi muda mrefu, mwisho wa siku unarudi pale pale, anemia au upungufu wa damu. Now, how to fix this, alright? Kuna namna nyingi ya kufix, lakini nitaziongelea mbili kuu ambazo zinaweza kuwasaidia watu wengi. Watu wengi sana wanakuwa wanafanya checkups nyingi, lakini I can tell you this, they are suffering from deficiency. Yani deficiency manake ni upungufu. Upungufu wa vitu fulani au specific vitamins and minerals, madini fulani ambayo yanashindwa kuwa utilized, hayatumiki vizuri, ndio maana mtu anapata upungufu wa damu. Tunaachana na upungufu wa damu ambao unahusiana na meiotic conditions, alright? Meiotic au labda bone marrow kiwanda ambacho ni bone marrow kinatengeneza chembechembe nyekundu za damu kina shida, utakuta ule kuna mtu mwingine anazaliwa uroto hana, kwa hiyo inakuwa ni tatizo. I think they call it aplastic anemia if I'm not mistaken. Alright? So kwenye hizi kesi mbili, kama una pernicious anemia au una anemia ambayo iko related na upungufu wa madini ya chuma inside the body, au wakati mwingine unaweza ukapima madini ya chuma kwa kuta yako normal kwenye damu and still bado una tatizo la upungufu wa damu. Sasa mchawi nani? Hujalogwa. Ila the truth is ni kwamba you are not utilizing your minerals and you are not utilizing your vitamins. Kwenye upande wa pernicious anemia tunahusiana sana sana na vitamin B12 au vitamin B12. Kwa hiyo kwenye hii swala la iron, ukirudi nyumbani baada ya kuwekewa damu, alright, imepanda, you feel better. Ukirudi nyumbani, chukua ushauri wa madaktari kwenye kula vyakula ambavyo vina high concentration of iron ambavyo vinapatikana siku hizi, ni dunia ya utandawazi. Ukiingia Google ukiandika iron rich foods au iron rich fruits au iron rich vegetables, zitakuja pale kwa wingi. Zikija pale, just go and buy, alright, go and buy, anza kula kwa wingi. Kuna unaweza ukala hizi mboga za majani zote zenye rangi ya kijani, alright, and unaweza ukala beetroot, alright, unaweza ukala na vitu vingine mbalimbali. Kwenye upande wa kupata madini ya chuma, kwenye vitamin B12 unaweza pia ukafanya search yako kwenye Google search engines nyingi mbalimbali, utapata majibu pale. Sio vitamin B12 yenye madini ya ambavyo vinatokana na nyama, hapana. Angalia vile ambavyo vinatokana na mimea, either matunda au mboga mboga au mitishamba, alright, au miti dawa. Now, naomba niongelee kwenye kipengele cha kwanza cha madini ya chuma. Now, ukirudi nyumbani kula vyakula vya madini ya chuma kwa wingi kama unaweza kuvipata, which is obviously simple kwa sababu ni mboga za majani. Tanzania we are blessed. Tuna mboga za majani za kila aina na matunda yako kila kona. Alright, kuna street vendors wengi wanauza matunda ya kila aina. Kama unaweza kwenda kununua kule kwenye bei zetu ambazo zimechangamka Kisutu, ukapata varieties na exposure ya matunda mengine ambayo ni mazuri zaidi.
That's better, alright. Ukipata lakini matunda yenye high concentration of iron na mboga mboga, ukishakula you have to make sure that una fix tezi zako za adrenaline, tezi ambazo zinalala au zina reside kwenye figo zako. I don't have a photo hapa, ningeweza kukuonyesha a picture of ninapozungumzia hii tezi ya adrenaline iko juu. Kama unakumbuka biology, iko juu ya figo, alright, kwenye figo zote mbili. Now hii tezi kwa upande wake wa ndani unaitwa adrenal medulla, inatakiwa produce something called aldosterone. It's a neurotransmitter, alright? Ni kemikali fulani ambayo kazi yake ni kusaidia haya madini ya chuma baada ya kula yanatakiwa yawe utilized, alright? Kwa hiyo tezi yako ya adrenaline inazalisha two components ambazo zinatakiwa zisaidiane kusaidia haya madini ya chuma yaende kwenye kiwanda kule kwenye bone marrow kwa ajili ya kuweza kureplicate more and more of what we call red blood cells au hizi chembechembe nyekundu za damu, usipate shida ya kupungukiwa damu tena. Kwa hiyo kwenye hii tezi inatakiwa produce mineralocorticosteroids kwa ajili ya utilization ya yale madini na hizi neurotransmitters ambazo ni aldosterone. Kwa hiyo all in all ni kwamba hii tezi unapotumia botanical formulas kutoka kwenye kituo chetu na kuirekebisha, you are being able to produce mineralocorticosteroids pamoja na aldosterone. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kwenye hatua ya kwanza ya kuondoa issue ya upungufu wa damu ambayo iko related na madini ya chuma, kuliko tu ukawa unakula vyakula vya madini ya chuma alafu you're not fixing it, you either have an adrenal weakness. Kwa utajikuta unakula umewekewa damu, unakula vyakula vya madini ya chuma, after some few days inaisha tena, unarudi hospitali thinking kwamba wakati mwingine wengine wanaweza kaenda kwenye mambo ya imani, kwa sababu unajua unakula vyakula vizuri and bado damu inapungua. Kwa hiyo mwingine anaweza kawa very worried. Na upande wa pili kwenye vitamin B12, alright? Vitamin B12 tunafahamu kwenye mwili wa binadamu inatengenezwa na bakteria ambao wanakaa kwenye utumbo mpana. Alright, kuna gut bacteria mkule wanaitwa microflora. Alright, wale gut bacteria wanategemea sana madini yanaitwa cobalt. Alright, ambayo yanapatikana kwenye matunda na mboga mboga. Kwa cha kufanya, nenda kwenye search engine zako, Google vyakula ambavyo vina high concentration of cobalt. Cobalt ni C O B A L T. C O B A L T. Alright, cobalt. Andika cobalt rich fruits or cobalt rich vegetables, tafuta pale, anza kula. Alright, kama utapata vinapatikana kwa wingi tu kwenye mazingira yetu, utaanza kuvitumia. Na ukishakula vyakula vyenye high concentration ya cobalt, pia lazima ufix hizi tezi za adrenaline kwenye production ya vitu vinaitwa mineral corticosteroids kwa ajili ya kusaidia utilization yale madini yaweze kuchukuliwa na zile kemikali na yaweze kuwekwa available kwa ajili ya wale bacteria. Alright? Na wale bacteria ambao kwenye utumbo mpana, kama sometime watu wengine hawana, alright, jitahidi sana kula vyakula ambavyo ni probiotic, kwa maana ya kwamba probiotic ni vyakula ambavyo ukivila haviwi digested havina mechanical process tumboni, haviwi digested na acid, vinatoka kwenye utumbo mdogo, haviwi absorbed, vinaenda directly kwenye utumbo mpana kwa ajili ya kuwa feed hawa bacteria. Kwa mfano ni mboga za majani mbichi, vitunguu, unaweza ukala vitunguu saumu pia, alright, usivipike, kula vibichi, kwa ving'ate kidogo alafu meza tu kama vidonge. It's much easier, uta replicate wale bacteria na watarudi kuwa hai tena, microfloras na bifidobacteria. Na ukishawazalisha wale and huku umekula cobalt na adrenaline zako umezifix kwa kutumia botanical formulas, alright, yale madini yataanza kuwa available ya cobalt. Cobalt itafanyiwa transmutation, alright, yatabadilishwa na wale bacteria kuwa vitamin B12 na folic, and that's how you help yourself kwenye kesi ya pernicious anemia. Kwa hiyo hizi kesi mbili za anemia, za upungufu wa damu, this is how you solve them. The trick is ni kufix tezi ya adrenaline ili either unakula vyakula vyenye high concentration ya cobalt vipate mineral corticosteroids kwa ajili ya kuweza kuwa available kwa bacteria, na kama unakula vyakula vya iron, vyakula vya iron viweze kupata mineral corticosteroids kwa ajili ya utilization, alafu aldosterone ambayo ni neurotransmitters isaidie kuweza pia kuutilize kile chakula kiende kutumika kwenye bone marrow kwa ajili ya kutengeneza chembechembe hai za damu. That's how you fix your problem ya anemia and you'll never get another problem ya anemia. Lakini ukidwell tu kwenye kwenda kuwekewa damu, unarudi ndani nyumbani unakula vyakula beetroot nini na nini, rosella, mwisho wa siku na mboga za majani, mwisho wa siku inaisha tena, unarudi pale pale. Sasa unajiuliza, nakula vizuri lakini bado unapungukiwa damu. Shida iko hapa ndani. Fix these organs and you'll get better. Now kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.